Kawaida ukienda kucheza mechi za away mambo yanakuwa ni mengi ya nje ya uwanja na mengine mengi ambayo hatuwezi kuyazungumza, lakini ni kawaida Afrika. Kwa hiyo inabidi kujipanga, kupambana nayo. Nashukuru Mungu tumerudi salama, tumepata pointi moja. Yote ni heri kupata pointi moja away, namshukuru Mungu kwa sababu mechi huwa zinakuwa ngumu sana. Na pia tulicheza kule saa 9, ilikuwa ni jua sana. Ilikuwa jua sana na kuna hali ya hewa fulani ya upepo fulani hivi ambayo inafanya unaangalia hata spidi ya mchezo haikuwa kali sana. Hata wao wenyewe sidhani kama pia spidi yao ilikuwa nzuri. Kwa hiyo ilikuwa ni mazingira magumu sana ya hali ya hewa ya kucheza saa 9. Jua kali sana. Kwa hiyo wachezaji wamepambana katika mazingira magumu sana ya hali ya hewa.
Sare ya Simba dhidi ya Ahly, unadhani imeiweka Simba katika mazingira mazuri zaidi?
Hapana, hapa ni hesabu tu kwa sababu sisi tuna point 7, wenzetu wana point 4. Tumeshafika nusu ya mashindano, bado nusu nyingine. Kwa hiyo tunapogeuka kwenda raundi ya pili, kwa kila mtu kurudia na mwenzake. Kama ulifanya vibaya raundi ya kwanza, ukafanya vibaya raundi ya pili, mwenzako alifanya vizuri akafanya vibaya, atakakuwa na pointi nyingi mwisho wa siku ndiye atakuwa amepita. Kwa hiyo kufanya vizuri raundi ya kwanza haimaanishi kwamba utafanya vizuri raundi ya pili. Kwa hiyo ni vizuri Simba tusibweteke kwa sababu tuna point 7. Tuna mechi mbili zinakuja nyumbani, tusitumie vizuri mechi za nyumbani. Baada ya hapo tukamalize mechi yetu Cairo. Lakini kama ambavyo tumefanikiwa kuifunga Vita ugenini, lolote linaweza kutokea. Kwa hiyo ni mechi ngumu ambazo nani alijua kwamba jana Ahly haiwezi kushinda nyumbani, kitu ambacho ni nadra kutokea, lakini imetokea, hawajashinda jana. Kwa hiyo mashindano haya ni magumu, timu nyingi zina uwezo, zinaweza kushinda popote. Kwa hiyo Simba lazima tujipange, hiyo mechi ya marudiano isifanyike tu kwa Mkapa hatoki mtu, hapana. Ni mpira uchezwe kwa uangalifu, kwa tahadhari, tuhamasishane, ufundi, tuweze kupata matokeo, tuje na Vita tupate matokeo, then tukapambane mwisho hiyo mechi ya Ahly.
Mashabiki wa Simba wana imani sana na timu yao, na kitendo ambacho Simba sasa hivi wao wamekuwa wakisafiri na timu siku zote, unaiona timu leo hii unavyoiona, waendelee kutamba hivyo hivyo au?
Timu kila mwaka inakuwa nzuri. Huwezi kulinganisha Simba ya miaka mitatu iliyopita na Simba ya sasa. Simba inazidi kuimarika, inakuwa na ukomavu na uzoefu, kutokuchanganyikiwa kwa sababu ya kucheza mechi hizi nyingi. Kwa hiyo ni kweli kwamba Simba ni nzuri zaidi kuliko miaka ya nyuma, lakini pia haijawa kwamba ni Simba ambayo basi itashinda mechi zote.